Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa hii neema aliyotupa ya kuwa hai, maana maadamu iitwapo leo ndipo tunapoishi. Hiyo ndio siku iliyokubalika na Mungu tupate kuwepo chini ya jua. Nataka kuzungumzia kitu kimoja kwamba serikali, msilazimishe watu kufuata sheria wakati nyinyi ndio wavunjaji wa sheria wakubwa. Sheria mmetunga wenyewe, zimetungwa huko bunge. Kwani mliwatungia nani wapate kuzishika? Inaonekana hizi sheria nyinyi hamzishiki, lakini mnataka kulazimisha sisi wananchi ndio tushike sheria. Kwa hiyo mtu yeyote hata kama anashika sheria utakuta kwamba mnambambikia kesi kama ambavyo mmembambikia Kisa, mara mtafute kwamba sio raia wa Tanzania. Mlikuwepo wakati anazaliwa. Nataka kumbambikia kesi kama mlivyobambikia Kakobe kipindi kile kwamba sio mzaliwa wa Kigoma. Yaani mkikosaga sababu, mnatafuta hata sababu zisizokuwepo, ili mradi mtende dhambi juu ya dhambi, dhambi juu ya dhambi, dhambi juu ya dhambi. Na hicho ndicho kinachowafurahisha. Lakini neno la Mungu nasema furaha ya waovu ni shangwe ya waovu ni ya kitambo tu. Nyie chekeni sasa hivi, lakini siku inakuja na ipo, mtalia, mtalia, mtaomboleza, mtalia, mtamwomba huyo Mungu awasaidie. Atanyamaza kimya kama na nyie mlivyonyamaza kimya. Hebu mnafikiri kimya hiki mlichonyamaza hamtakivuna? Mtavuna tu. Hapana, hicho mtu atakivuna, neno la Mungu linasema. Na hicho kimya ambacho mmeamua kukaa kimya, msiseme chochote, zaidi sana kwenda kupekua. Sasa mlivyoenda kupekua kule kuna nini wakati kila kitu mmechukua? Kama wimbo uko mtandaoni, mlienda kupekua kutafuta nini? Nguo zake za ndani kule chumbani kwake. Yaani unaenda kupekua kitu ambacho hata hakihusiki, mtu mnaye huko. Na dhamana je? Na dhamana je? Sio haki yake kupata dhamana. Mnakuza kosa ambalo kwanza namba moja kosa lenyewe halipo. Mnalitafutiza tu. Halafu mkitoka hapo mnalikuza. Yaani hata mkilikuza, mimi najiuliza tena kwa uso usio na haya kabisa, hamna hata aibu kuweza, na kweli ni kweli hamna aibu, hamna hata haya. Kama mlimuua yule mtoto mdogo wa miaka 11 sembuse huyu, mnatafuta tu kumuua, lakini hamna sababu iwayo yote, hamna hata haya, hata aibu, hata kidogo kuweza kumsingizia mtoto kama huyo mliye naye huko na kusema yuko shimoni. Hamtamuona yuko shimoni, natesa, lakini damu yake akifa huyo, damu yake kama ambavyo damu ya yule mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile inavyowasumbua. Yaani mnafika mahali hata mjielewi, hamjielewi kabisa, alafu hamuelewi kinachowasumbua. Pamoja na kwamba mnaona mmenyamaza kimya, lakini hamuelewi kinachowasumbua. Ni ile damu kudhulumu uhai wa yule mtoto. Yaani mlimsaidia Mungu, mliona kwamba Mungu kazi ile haiwezi. Ile kazi mliona kwamba Mungu haiwezi. Mnafikiri labda siku mtakapokufa mkaombewa swala ndefu au sala ndefu ndio mtaenda mbinguni. Kisa mmeombewa na viongozi wenu. Mtahukumiwa sawa sawa na matendo yenu. Sala ziombwe siku nzima, zisiombwe, roho imeshaondoka, imeshafika kwa mhusika aliyeileta duniani, na kazi ya hukumu wala hana haja ya kuambiwa kwamba muondoe huku, mweke huku. Yeye aliyeumba hajui pa kuweka. Hajui pa kuweka. Kama ni motoni au ni mbinguni, hajui pa kuweka. Yaani tunafanya kazi mpaka tunamwingilia Mungu. Damu ya huyo Sifa, mnaenda kumkamata producer, hana kosa liwalo lolote, mnatunga tunga tu, mmebaki na Sifa.
Hana kosa liwalo lolote. Hayo ni makosa yenu. Nyinyi ndio mlisababisha mpaka watu waimbe, kwa sababu mlipopigiwa kelele kwa miezi yote hiyo, karibu mwaka mzima, hamkufanya chochote. Nyinyi ndio mnayosababisha machungu ya watu mpaka wanafikia hatua hiyo. Kwa hiyo hayo makosa mtayabeba mbele za Mungu. Amen.